Wachezaji wetu wamepewa onyo na walipewa feedback ya wadaktari, hamna kuzurura zurura, na wanajua uzito wa hii mechi. Na kama tukiangalia hii wiki nzima ambao walikuwa pamoja, walikuwa kama quarantine. Tulipotoka nyumbani wote tulikuwa negative, na tunatarajia leo jioni tunapomaliza pre-match meeting tutapata majibu na zote zitakuwa negative, Mungu akipenda. Mwisho wa siku tulichukua tahadhari zote, tulipima tulipotoka nyumbani na wote tulikuwa negative, na Mungu akipenda tutakuwa negative leo jioni pia.
Jambo la kukutwa na COVID linaweza likawashtusha ama kuwarudisha nyuma kwenye ile nguvu na namna ambavyo mmejipanga kuelekea mchezo wa kesho.
Ukipata changamoto yoyote hawezi kubali, na hata sisi tukipata leo majibu moja au mbili ambayo iko positive tutapima tena.
Yes, asante sana Jacobo Kasanga, tumekupata kwa uzuri kabisa ukiwa na mwanamichezo mwenzako Jackson Msabaha mkituletea taarifa hiyo na namna ambavyo tumesikia kile ambacho Barbara Gonzalez akizungumza, mtendaji mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, kwamba umakini wameuzingatia kwelikweli, na hili ni jambo la msingi sana la kuzingatia. Sasa tuwasikilize makocha wa pande zote mbili. Tuanze na kocha mkuu wa Wekundu wa Msimbazi Pablo Franco, yeye anasemaje juu ya mchezo huo, huku akitanabaisha kwamba mchezo utakuwa mgumu na anaamini kwamba Red Arrows wako nyumbani na wanajua kabisa kwamba watashambulia kuanzia mwanzo, lakini hataki yeye kwenda kwenye hatua inayofuata kwa kupoteza.
Umemsikia vizuri mwalimu Mbewe anasema kwamba ameitazama Simba na ameiona Simba ina maeneo ambayo inaonyesha weakness, inaonyesha udhaifu ambayo kama wao wataconcentrate, watakuwa na umakini wa kuwafanyia kazi hayo udhaifu wa Simba, anaamini kwamba wanaweza wakapata matokeo mazuri katika mchezo huu, kwa sababu ingawa amepoteza kwa mabao matatu Dar es Salaam, yeye bado anaamini kwamba ni mechi ambayo kulikuwa na Simba labda walinufaika na maamuzi ya refari. Kwa hiyo anaamini kwamba ndani ya ardhi ya Zambia kama wachezaji wake watafanyia kazi kile ambacho wamekifanyia kazi na kwa namna ambavyo waliona udhaifu wa Simba hasa katika safu ya ulinzi, wanaona kwamba wanaweza wakapata matokeo mazuri.
Amezungumza pia kwamba atakosekana mkongwe ambaye yeye anatumikia kadi mbili za njano.
Ya James Chamanga ni mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa katika timu hii ya Red Arrows, na kama Mwavumbo mwalimu anasema wanakosa uongozi ndani ya uwanja. Unajua huyu ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa, ameshacheza hata katika ligi kuu ya China na mpaka atakapopata uongozi katika klabu yake kule alipokuwa anacheza China.
Ndio.
Kwa hiyo ni aina gani ya mchezaji, yani alikuwa anambembeleza awe kiongozi akina akamove nyumbani kuendelea kucheza. Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye uzoefu wake na wa kucheza mechi za namna hii za pressure za namna hii pengine ungekuwa na msaada katika kikosi chake. Kwa hiyo kukosekana katika mchezo kwa namna moja au nyingine kwa timu kama Red Arrows ni pigo, kwa sababu ni mchezaji ambaye ukiangalia daraja lake na wenzake wengine pamoja na umri wake mkubwa ametengeneza gap kubwa la ubora kati yake na wengine.
Sawa sawa.
Lakini pia amemtaja Prosper pia ambaye alipata kadi nyekundu katika mchezo wa leo, beki wa timu ya Zambia.
Yes, alipata kadi nyekundu ile, ndio. Lakini kwa ujumla nikisalia kwako kabla sijaenda kwa Nasir Alfani, mchezo una utazama vipi Charles Abel kwa jicho lako kwa haraka haraka?
Mi bado nauona ni mchezo mgumu. Unajua ugumu wa mchezo wa huu mchezo ni kwamba wale Red Arrows kwanza wanaingia katika mchezo wa kesho wakiwa tunasema kama hawana cha kupoteza.
Ndio.
Ukishafunga mabao matatu ni ugenini, maana yake unapocheza nyumbani hakuna hesabu nyingine zaidi ya kupata ushindi.
Ndio.
Kwa hiyo wao wanaenda kufunguka automatically. Na tumeona kwamba Simba ukiangalia hata mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy kipindi cha pili, Jwaneng Galaxy ambapo walikuwa wameifungua timu yao wakaamua kwamba twende tukaishambulie Simba, walikuwa wanaona jinsi gani Simba ambavyo walifanya makosa na Jwaneng wakapata ushindi. Lakini ukiangalia hata mchezo wa juzi dhidi ya Geita, Simba amekuwa na weakness na dhidi ya timu ambazo zinatumia sana mipira ya juu, aerial balls, na zinawashambulia sana sana, yani zinakuwa zinawashambulia muda wote.
Ndio.
Kwa hiyo kama Simba wakiingia na mentality ya kwamba labda waliona mabao matatu ni mengi na wakashindwa kufanyia kazi hiki, mimi bado naamini katika mchezo wa soka lolote linaweza likatokea Lakini ingawa nawapa nafasi kubwa Simba kuingia katika hatua inayofuata.
Kabisa. Sawa sawa. Nasiri, ni kija kwako, kocha Pablo ametanabaisha kwamba anategemea mchezo mgumu kwa sababu wapinzani wake wapo nyumbani, lakini anaamini kwamba watakuja kama nyuki, watashambulia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini yeye anataka kuvuka hatua inayofuata ya makundi kwa matokeo mazuri na si kwa kupoteza. Lakini pia amezungumzia swala zima la kwamba ana wachezaji wazuri, lakini wanacheza katika uwanja mzuri, kwa hiyo wao zaidi wanafikiria ushindi. Karibu katika hili juu ya mchezo huo.
Yeah, nafikiri lazima mwalimu aangalie hiyo ili kulinda ile winning mentality ya timu yake ambayo toka alivyoingia kikosini amekuwa anaipata. Kwa hiyo sidhani kama kuna mwalimu yoyote anaingia kwenye mchezo uwe unahitaji matokeo ya aina yoyote alafu akawa anatarajia kufungwa. Mwalimu yoyote anapenda kushinda mechi ndani ya dakika 90 za huo mchezo husika. Kwa hiyo nafikiri lazima Pablo alikuwa anafikiria hiyo. Kushinda na kuweza kuvuka kwenye hatua hii ni vitu viwili tofauti. Nafikiri kitu cha kwanza ambacho Simba atakiangalia ni namna gani zaidi ambavyo anaweza kuvuka kwenye hii hatua ili kuelekea kwenye group stage hii tuliopo ni 32 bora. Na ukiangalia kwa namna ambavyo Simba amepata mtaji mkubwa kwenye mechi ya kwanza, advantage ipo kwao zaidi.
Ndio.
Hata kama Red Arrows wataingia dakika ya kwanza tu kuanza kushambulia, ukiwa mentality ukiingia na mchezo wa aina hiyo, advantage inakuwa kwa mpinzani wako, maana yake utakuwa muda mwingi utakuwa open sana, na kama mpinzani wako ataweza kutumia hizo gap zake, anaweza akacalculate vizuri hizo weakness na kutumia hizo nafasi kuweza kukuadhibu. Na ukiangalia Simba wanao wachezaji ambao wanaweza wakatumia counter attack wakafunga. Morrison speed yake, dribbling yake ni nzuri. Watu kama kina John Bocco inawezekana akawa kwenye ligi yetu hapa hana form nzuri, lakini kuna maeneo ambapo wanaweza kutana na kukupa kitu ambacho kilicho bora. Hakuna mtu ambaye alikuwa anategemea labda kwenye ile mechi dhidi ya wale wa South Africa walipokuja hapa Kaizer, uliona fomu ambayo alionyesha John Bocco, ama hata ile mechi ya Botswana ya ugenini John Bocco aliamua pia. Kwa hiyo ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, Simba anayo wachezaji ambao wanaweza kucheza kwenye situation ngumu kama hiyo.
Yeah, ni kweli Nasiri umezungumza, ni kweli kuhusiana na John Bocco kwamba anaweza akaamka na kuonyesha ubora wake. Lazima tumpongeze, ni miongoni mwa washambuliaji ambao wamedumu kwa muda mrefu sana, lakini ukitazama hivi sasa fomu yake, ningekuwa pia pengine kwenye benchi ya ufundi, Kapombe ningempumzisha kidogo, Nyoni ningempumzisha pamoja na Bocco, kwangu mimi yani kama amekata upepo hivi. Bana Nyoni mechi zote ambazo pia akipewa nafasi ya kuingia anakata upepo, anapoteana. Kapombe pia amepoteana. Mpa nafasi kijana yule Israel apige kabumbu, wengine kidogo anapumzisha wavute pumzi.
Israel Mwenda
Na muendelea na Serafa. Lakini ukitazama kocha
wa Jwaneng, Red Arrows
no, Pablo amezungumza, anaamini kwamba Red Arrows watakuja kwa kushambulia kama nyuki. Kwa nini anaamini hivyo?
anaamini kwa ajili tayari wapo nyuma kwa goli 3, alafu wapo nyumbani mbele ya mashabiki wao. Kwa hiyo kwa maana yote wanahitaji magoli ili kuweza kuvuka hiyo hatua inayofuata, na matokeo yoyote pasipo na kufunga goli hayawezi kuwa favor kwa Red Arrows.
Okay.
Kwa hiyo kwa namna yote, kwa akili ya kawaida tu unajua lazima Red Arrows kwenye mechi ya hiyo mechi ya kesho, dakika ya kwanza tu wao watafikiria zaidi kufunga kuliko kitu kingine chochote.
Sawa sawa, umekubaliana na mimi kuhusiana na Kapombe, Nyoni na Bocco wavute pumzi kidogo?
Unajua mimi najaribu kuvaa viatu mwalimu Pablo Franco. Unajua Bocco, Kapombe pamoja na Erasto.